Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Leo tarehe 27 Januari ni siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia mama yetu Samia Suluhu Hassan, dokta huyu aliweza kuingia duniani rasmi. Sasa BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye ameamua kuandika ujumbe kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, dokta, akimpongeza na akiandika maneno mazito ya kujivunia sisi wa Tanzania kupata rais msikilizaji, mtekelezaji, rais pia ambaye ana moyo wa huruma. Ni maneno ambayo BABALEVO ameweza kuandika hapa kwenye peji yake ya Instagram baada ya kumposti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Leo ni siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo watu wengi kwelikweli, mastaa wengi wamejitokeza wakimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Nimemuona pia Mwijaku ameposti, wasanii wengi by the way. Kwa hiyo Mwijaku, BABALEVO wameandika jumbe zao, nitakusogezea. Wa kwanza kabisa naanza na ujumbe wa BABALEVO. Yeye ameposti hiyo cover ambayo imeandikwa happy birthday, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, inapenda kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika siku yako ya kumkumbuka kuzaliwa. BABALEVO akasema kwamba Mungu ametujalia kupata kiongozi mwenye roho ya utu, mwenye roho ya huruma, mtenda haki, mama yetu mpole, mpole sana na asiyetaka makuu. Happy birthday mama yangu, rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu akupe maisha marefu, uendelee kuwepo kwa ajili yetu. Huyu akasema kwamba alafu BABALEVO wewe kaka kutulia. Mwijaku pia hapa akaja akaposti, ameposti naye pia ujumbe wake kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameposti kama posti mbili kabisa kuonyesha kwamba ana msisitizo wa hali ya juu sana. Asa kwamba on behalf of my family, Clouds Media Group, na kutakia kila la heri mama, endelea kupiga mwingi, endelea kupiga mwingi ukaiongoze milele, haina haja uchaguzi wa urais 2025. Huyo ni Mwijaku. Lakini pia kuishia hapo, akaposti video ambayo ameshikilia picha ya mama Dr. Samia Suluhu Hassan, akasema kwamba tunaishi mara moja tu, happy birthday Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu akupe maisha marefu Samia Suluhu Hassan, akimtagi pale kwenye page yake ya Instagram. Akasema kwamba chawa umekosa mambo ya milele. Akasema kwamba du, kweli wewe chawa unajipendekeza mpaka kwa rais. Yaani Mwijaku mnapenda sana nyie kamseleleko na BABALEVO. Akasema kwamba unataka kumkimbia Mwambino uende kwa mama ukawe chawa. Mama hawezi kupokea, hawezi kuwa na machawa kama nyie hata siku moja. Wasema kumbe mnakuaga na kichaa aisee. Kweli BABALEVO anasemaga ukweli. Wewe Mwijaku hujitambui. Wasema kwamba ikibadilishwa katiba. Wasema kwamba happy birthday to you Mama Samia. Wasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa kwako. Wasema kwamba umeanza vizuri bro, uko mbele ukaanza kutuchanganyia lugha hiyo milele, toa mengine tuachie sisi. Happy birthday to you Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wasema kwamba kuongeze uendelee kuishi sana. Wasema kwamba unataka kuwa chawa Ikulu, maskini wa Mungu huwezi, utazulula sana, lakini hauwezi kuwa chawa wa Ikulu. Wasema kaka, au kuwa wilaya huwezi pata ile connection ya Menina ndio ilikuharibia kila kitu, na sisi hatuwezi kukubali upate kuwa wilaya wakati connection yako tunayo. Hatuwezi kukubali Mwijaku uwe mkuu wa wilaya. Watu walikuwa wanamcheka sana Steve Nyerere pamoja na Mwijaku kwa sababu inaonekana mama amechagua ma-DC wapya, lakini hawa kina Steve Nyerere pamoja na Mwijaku ambao wanaonekana sana kwenye harakati za siasa, wanatamani kupata nafasi kubwa sana. Mwijaku alijaribu kugombea hadi ubunge, lakini kwenye kura za maoni wakawa wamemfyeka mbali 2020. Lakini vile vile Steve Nyerere pia ni miongoni mwa watu pia walijaribu pia na wao kuchukua fomu za kugombea ubunge, lakini haitupiliwa mbali. Kwa hiyo wanatamani kuingia kwenye system, lakini wapi, mambo ni magumu kweli kweli. Wasema Mungu amlinde azidi ya magonjwa na husda za ulimwengu, ampe maisha marefu, Our Honorable Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu akupe maisha marefu. Wote tuseme amen. Wasema we Mwijaku atuongeze milele tena. Hapana, sema kwamba da, hata ungetembea na bango kichwani hawezi kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, una akili yako mbovu. Mama ashakujua wewe haufai kuwa kiongozi, ndio maana huwa anakukaushia kama vile hajui kama upo. Wasema unataka wasema kwamba jitahidi kuna wilaya mpya itafunguliwa muda si mrefu, huenda mama akakuweka kule, endelea kujipendekeza tu. Wasema sasa ibadilishwe ratiba au katiba, we naye msomi gani usijua kuongea. Wasema huyu jamaa hata wakisema nibadilishane naye na mfagio, ni bora nikabaki na fagio langu litanisaidia kufagia, maana hapa hakuna kitu kabisa, ni zero brain. Mwijaku hana akili vizuri. Wasema kwamba Mwijaku unambusu rais. Oh my God, unabusu picha ya rais, manake unatudhalilisha kabisa sisi. Sasa kama unaanza kuongea ujinga sasa wakati umesoma, aimu acha ujinga wewe, acha kupoyanga Mwijaku. Wasema wewe tushakujua hautaki uteuliwe kuwa mkuu wa wilaya, unajipendekeza kwa mama ili akupe nafasi, lakini hautaweza kuipata. Wasema Mr. Nemithes Mwijaku, mkuu wa wilaya unatafutwa kwa kazi sana jamani. Wasema kwamba mbwa wewe, mbona njaa zako unataka kuzipeleka mpaka Ikulu? Endelea kupambana hao kina Mondi, lakini kwa mama naomba kidogo tupumzishe Mwijaku, acha kabisa. Wasema wewe tunakujua, baki na ukomedi wako, wala ufai kuwa kiongozi. Ulijipendekeza Simba ili upate kuwa na afisa habari, wakakufungia vioo. Sasa hivi umehamia serikalini, ila unaweza kufanikiwa, maana nchi ukimsifia mtu basi unakuwa kiongozi. Huenda this time around ukabahatika ukateuliwa kwenye nafasi hiyo, ila kwa mimi binafsi sipendelei kabisa kukuona unajihusisha na mambo ya siasa. Fanya vitu vingine mzee baba, vitakutoa kimaisha, lakini sio siasa. Bana, mambo ni mengi kwelikweli. Mambo ni baraa. Wasema kwamba Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku nakuita mara nne. Achana na haya mambo, achana na hizi mambo kabisa. Mimi sipendi kabisa kwanza mtu ajihusishe na mambo ya siasa. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unaigusa mara moja. Maana kama unakuwa umejihakikisha kabisa kupata video zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kubwa ni kusogezea taarifa zote ambazo kila siku zinakuwa kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane baadaye tena.